Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, leo tutazungumziana zaidi katika maraha tunayozungumza. Tukizungumza maraha, wengine wanafikiri labda kupanda magari, wengine wanafikiri kuwa na wanawake warembo, kwa sababu kuna wengine wanawake warembo hawana wake wema. Wana wanawake warembo wanaojiremba tu, lakini sio wema. Sasa wengine wanafikiria kuwa na wanawake warembo, wengine wanafikiria maraha kuwa na nyumba nzuri. Kuna raha za maumbile ambazo kuzikosa huwezi, hata kama utakataa useme Mungu hakuna, lakini raha hizo inabidi lazima uzipate. Na leo tutadokoa katika raha moja inayoitwa usingizi au kulala au mapumziko. Mapumziko ya kuipumzisha akili na kiwiliwili, na mtu akajisikia kwamba amepumzika kwa vizuri. Na usingizi ni sehemu ya afya, na kama mtu atakuwa halali ana matatizo, na huenda akaitafuta afya kwa hali yoyote, mradi apate afya aweze kujisikia awe anapumzika, kwa sababu ni sehemu ya afya. Mashtaka yashakwenda kwa watibabu mbalimbali, ikiwa watu wengine wanachupa mipaka kufika mpaka kwa waganga wa kienyeji. E bwana, mimi sipati usingizi. Kila mtu anaeleza, bwana, mimi nina matatizo ya kulala, nifanye nini? Huenda nikafika muda nikawa ninakaa tu, silali, mie nipo tu. Pengine mtu ana mabilioni ya mali, anajulikana na nyadhifa kubwa kubwa, halali mpaka apigwe sindano, kakaa kama kuku wa kizungu, halali mpaka apigwe sindano. Utasikia watu mabilionia humu wana mapesa, lakini siri anaijua yeye, halali mpaka apigwe sindano. Wewe unasema jamaa bwana, lile jamaa lina hela kama uchafu. Lakini je, usingizi anao kama uchafu? Usingizi kwake yeye imekuwa tatizo. Na ingelikuwa usingizi unauzwa, basi baadhi ya wengine maskini wakina lala hoi wangelikuwa matajiri kwa kuuza usingizi tu. Lakini kwa vile usingizi hauuzwi, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anompa mja wake. Vile vile ni sehemu ya kupelekea kwamba yule mja labda anaweza akamshukuru Mwenyezi Mungu au akamkufuru. Inategemea neema inapokuja. Si watu wote wanaoisifu neema na wakaishukuru neema. Sasa leo tuangalieni huu usingizi uko wa aina ngapi? Maana watu wanafikiria usingizi ni huo tu wa kulala, basi mtu akakoroma kama anotengeneza mabati, ikawa tena korororo, korororo, korororo. Unamkuta mtu unaambiwa ana cheo kazini, pengine meneja au kamanda, lakini ukimkuta kalala, ukamanda wote unakwisha na umeneja haupo. Ajabu bwana. Unaweza ukaambiwa bwana huyu mtawala pahala fulani, lakini ukalisikia linavyokoroma, ikawa pale ule utawala wake haupo tena. Na wale walotawaliwa kama angeenda kumtizama angesema huyu hafai kuwa mtawala bwana, amelala kiasi hichi anakoroma, huyu bwana hatufai. Lakini Mungu kajalia neema hii kila mmoja anayo. Kama ni aibu, sote tunayo aibu hii, lakini vile vile ni katika nafasi ya neema tulioneemeshwa na kuonyesha kwamba tuna mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ana sifa. Katika sifa alizozitaja usingizi akaondoa na kusahau na kulala ndani yake, ndo hapo hapo. Maana usingizi unakwenda mpaka unalala. Ndo maana nikataja usingizi kumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo usingizi unaanza ndogo ndogo namna hii mpaka inafikia bora nilale. Lakini yote inakuwa ni jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ametumia neno usingizi na kulala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hapitikiwi na kusinzia sinzia lepelepe lile.
Wala naumu, wala ikabidi nimechoka, bora nlale. Hakuna hilo, kwa sababu hakufanana na viumbe, wala hakufanya kazi kubwa ya kuchoka, labda kaumba mbingu na ardhi kachoka. La taakhudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu yeye ufalme ni wake yeye wote, utawala wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.